Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, karibu katika taarifa ambapo siku ya leo Ijumaa ya tarehe 27 utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris nikiwa na kujuza taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya nchi yetu. Leo katika taarifa nina taarifa tatu. Taarifa ya kwanza kutoka nchini India ikiwa inasema pacha walioshikana katika kichwa wafanikiwa kutenganishwa nchini India, na taarifa ya pili kutoka nchini Marekani ikiwa inasema Rais Donald Trump aamrisha kutolewa kwa siri za mauaji ya Rais JF Kennedy, na taarifa ya tatu na ya mwisho ikiwa inasema ninja mwizi mwenye umri wa miaka 74 akamatwa nchini Japan. Naam, naomba ungane nami ili niweze kupatia taarifa hizo. Madaktari wa upasuaji katika mji mkuu wa India, Delhi, wamefanikiwa kuwatenganisha wavulana pacha waliokuwa wameshikana katika kichwa. Wavulana hao wa miaka 2, Jaga na Kalia, walifanyiwa upasuaji uliochukua takriban saa 16 na sasa wako katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU, kulingana na madaktari. Kundi la madaktari 30 walifanya upasuaji huo katika taasisi ya matibabu na sayansi ya All India. Wavulana hao walizaliwa wakiwa na wanatumia mishipa ya damu ya pamoja mbali na tishu za ubongo, hali isiyo ya kawaida ambayo hutokea mara moja kati ya watoto milioni 3 wanaozaliwa. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Randeep Guleria aliambia vyombo vya habari vya India kwamba siku 18 zijazo zitakuwa muhimu ili kuthibitisha ufanisi wa uchunguzi huo. Pacha hao wanaotoka katika kijiji cha mashariki cha jimbo la Orissa walikuwa wameshikana katika kichwa, hali inayoitwa craniopagus. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini India. Lakini Marekani kuna taarifa inasema Rais Donald Trump wa Marekani ameamrisha idara ya kitaifa ya kuhifadhi kumbukumbu kutoa zaidi ya stakabadhi 3,000 yanayohusishwa na mauaji ya aliyekuwa rais wa Marekani John F. Kennedy aliyeuawa zaidi ya nusu karne iliyopita. Rais Kennedy aliuawa mwaka 1963. Ikulu ya White imesema kuwa mamia ya faili zilizo na taarifa nyeti hazitawekwa hadharani mwezi Aprili mwakani baada ya mashirika ya ujasusi CIA na FBI kukataa zitolewe. Rekodi hizo kwa sasa zimechapishwa kwenye tovuti ya mtandao wa idara ya kitaifa ya Marekani inayohifadhi kumbukumbu. Swali kuwa muuaji wa Rais Kennedy, Lee Harvey Oswald, alitenda mauaji hayo kivyake ama alitumwa na watu au kundi fulani bado ni fumbo ambalo halijafumbuliwa hadi sasa, huku vitabu, majarida na hata filamu zikitolewa kuhusiana na mauaji yake. Naam, hiyo ndo habari kutoka nchini Marekani. Maafisa wa polisi wa Japan wanasema kuwa hatimaye wamemkamata mwizi mmoja ambaye alikuwa amevaa vazi la ninja na walishangaa walipogundua kwamba ana umri wa miaka 74. Baada ya kujifunika uso, alinaswa na kamera ya usalama mwaka huu na aliwekwa chini ya uchunguzi na kupelekea kukamatwa kwake mnamo mwezi Julai. Maafisa wa polisi wanaamini ndiye ninja kwa jina la Ninja wa Heisei anayedaiwa kuvunja na kuiba katika maeneo 250. Ameshtakiwa na wizi wa thamani ya yen milioni 30 za Japan kama dola 260,000. Polisi walikuwa wameshangazwa na misururu ya wizi wa kuvunja kwa kipindi cha miaka 4 uliofanywa na mshukiwa aliyekuwa akivalia nguo nyeusi, wakidhania kwamba amefanywa na mtu aliye na umri mdogo. Wachunguzi walichunguza mshukiwa huyo ambaye wanasema alionekana kuwa tofauti na watu wengi wa umri mkubwa, lakini wanasema kuwa baadaye alienda katika jengo moja lisilo na watu na kubadilisha nguo zake na kusubiri hadi usiku ulipoingia ili kuiba. Alikuwa amevalia vazi jeusi linalomfunika mwili mzima isipokuwa macho, alisema afisa mmoja mwandamizi magharibi mwa mjini Osaka nchini Japan. Naam, mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, lakini usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hili hili la Peace TV Songea. Bye bye.